Nisaidie basi kitabu kidogo. Kaa kwanza. Kaa kwanza. Nisikilize basi. Nisikilize. Nisikilize kwanza. Sikiliza. Najua umeelewa sana.
Sijaelewa mimi. Umeelewa mimi nimeelewa.
Hebu kaa basi hapo, pumzika hapo ili kesho asubuhi uamke ukiwa unajitambua kabisa. Unajua ukijifanya kama unielewi nitaondoka mkwako.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila nidekeze kwa ubavu wangu mie, nikumbate nikoleze. Nayahisi mapenzi.
Nani?
Karibu chai.
Wewe ni nani?
Na wewe ni nani?
Mimi ni nani? Naomba nikuulize dada, mimi ndani nimefikaje? Eh?
Alafu sikiliza. Sipendi kuuliza maswali mengi.
Sio utaki maswali mengi. Humu ndani nimefikaje na amenileta nani humu ndani? Mbona mimi sielewi?
Kamuuliza aliyekuleta.
Mimi naambia na shida na chai mimi. Mimi naambia na shida na chai, eti atakwambia alonileta. Alonileta nani mimi? Eh? Ah!
Wa, kumbe umeamka.
Vipi, unajisikiaje sasa hivi?
Najisikia nimekwambia naumwa mimi. Hivi wewe ni mtu aina gani? Eh? Wewe ni mkatili, muuaji, mbakaji, nini?
No. Kwanza mbona chai wamekuletea fujanywa?
Mimi nimekwambia nina njaa mimi. Nimekwambia nina njaa mimi. Wewe kunifanyia mimi hivi? Wewe mimi nimefikaje humu ndani?
Sina uwezo na ukatili wa aina hiyo kumforce mwanamke kimapenzi. Please.
Mimi hapa nimefikaje?
No, listen. Nisikilize kwanza. Unajua mpaka nimekufikisha hapa ndani nilikokutoa. Nilikuwa umelewa kabisa ujielewe. Kukuleta hapa nimefanya favor tu.
Wewe ulichofanya unaona sahihi? Kwani hapa mimi hujanibaka? Wewe mimi si ulinitongoza nikakukatalia mimi wewe. Mimi nawe tuna mahusiano gani? Wewe kunifanyia mimi hivi? Wewe kunifanyia mimi hivi? Hey.
Wewe ndio uliyeniforce mpaka tukafanya mapenzi. Sikuwa na maana mbaya na wala sikukuforce mimi.
Haya hisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu.
Usilie sasa. Sweetie. Hem, usifanye hivyo.
Nayahisi
Shida nini?
Nataka kuondoka sasa hivi, umenielewa? Sitaki masiala na wewe, nataka kuondoka.
Sawa. Si shida ni kuondoka tu.
Ndio.
Haina tatizo. Kama unataka kuondoka hapa ndani, wala isikupe shida kabisa.
Ndio nataka kuondoka sasa.
Subiri kwanza basi nikuandalie maji alafu then ndio maji.
Ya nini mimi maji ya kuoga?
Ina maana utaondoka ukiwa na hali?
Ndio. Kwani mimi hapa nina nini? Nisiondoke hivi nina nini?
Hapana. Subiri kwanza nikuandalie maji uoge. After hapo uondoke.
Kwani mimi nanuka jasho mimi?
Bana, kaa hapo chini. Mimi ngoja nikuandalie maji. Kaa hapo bana.
Penzi anatawala dunia sawa, imechoka kutawaliwa, ona wepo wako sawa na mwiba kidoleni, ile asali wanalinda wengine. Siwezi kubishana na moyo, nilikupenda kipepeo, lani picha linaonesha.
Wewe binti, naomba nikuulize. Hapa bafu ni wapi? Yaani nataka kuoga chooni, yani wapi?
Hivi dada, kwa nini unadharau sana? Hivi unajua kwamba wamekuja wazuri zaidi yako wewe na wameondoka na walikuwa wastaarabu.
Hivyo binti, kukuuliza tu bafu maneno mengi yanakutoka, eh? Au unajiona umefika kwenye huu mjengo unazulula zulula tu, eh? Unaleta tantalila. Nimekuuliza nionyeshe bafu liko wapi, nasikia joto. Eti walikuja wengi na wakapita sijui wazuri. Hasa mimi inanihusu nini? Mimi shida yangu nataka nikaoge, kwa hiyo nionyeshe bafu lilipo.
Sawa. Basi mtafute aliyekuleta ndio akuelekeze chooni, sawa?
Mtu anambia anakuleta. Yaani mtu kaona kafika eti.
Ni nani? Na mbona una wasiwasi hivyo? Wewe dada. Mbona nakuuliza upo kimya alafu mbona una wasiwasi hivyo? Naonekana una wasiwasi.
Na ni mimi.
Huyu ni girlfriend wa Isaac. Kwa hiyo unajua Isaac, ingia tu ndani, ingia ndani.
Hapana, singe ndani. Mbona Isaac hajaniambia ana mwanamke ndani?
Yaani mpaka sasa hivi unapomwona hapa, kama unavyomjua Isaac, wamepangana huko, ndio maana yuko hapo.
Na isitoshe yule mwanamke mwenzangu, alafu mimi niko hapa nyumbani mume wangu. Akija kutufia humu ndani,
Isaac alinipa mimi taarifa kwanza, kwa hiyo mimi nalijua hili tatizo, ndio maana sema tu sijakwambia. Yaani walifika jana usiku sana, sikutaka kusumbua kuamsha.
mtokana sio vizuri na sijapenda. Huyu ni mwanamke mwenzangu.
Hapana.
Hasa hapa jana ningemtolea maneno machafu, alafu kumbe ni mke mwenzangu. Ingekuwaje?
Basi nisamehe mimi. Ila kosa nimefanya mimi. So please.
Okay. Karibu mwana, jisikie huru, jisikie kama upo nyumbani, sawa? Usiwe na wasiwasi.
Mwache tu,
Mbona una haraka mume wangu? Tunamkaribisha mgeni jamani, au?
ya, si unajua kidogo yuko kwenye motion ya nani.
Hamna bwana, jisikie tu huru.
Amna, mwache kwanza tuingie. Najua ni mwanamke mwenzako hayuko vizuri. Nadhani baadaye mtaongea naye vizuri, sawa?
Sawa.
Yeah.
Kulalama kufuru, lakini ndo naona naupoza moyo.
Baby, tuanze kwanza sasa.
Hapana. Baadaye nataka niongee na Isaac ili niwasuluhishe. Kwa kwenye kikao niwepo.
Sawa, mimi tutalimaliza lolote. Sawa? Wote kwa pamoja tutalimaliza hilo. Hamna shida.
Sawa, haina shida.
Dunia sawa, nimechoka kutawaliwa, ona wepo wako sawa na mwiba kidoleni, la sana nalinda wengine. Siwezi kubishana na moyo, nilikupenda kipepeo, lani picha linaonesha mapenzi yamekwisha. Basi ne.
Mungu, mbona Isaac afike?
Atafika tu soon, sasa hivi atakuwa ameshafika hapa. Nishaongea naye. Sijali.
Sawa.
Isaac.
Na
Mama amefika bana.
vipi shemeji?
Ila Isaac, ni tabia unaoendelea ndani sipendi. Yaani kutoka tu jana umeingiza mwanamke ndani afu bila kuniambia. Kweli?
Ni kweli shemeji, lakini unajua mimi nilianza kuongea na brother hapo,
Ya, aliongea na mimi. Unajua ni jana usiku saa 8 usiku nadhani nilikwambia. Kwa hiyo sikuwa na haja ya kukuamsha wewe, ila tayari mimi nishamaliza. Kwa kila kitu nisolve mimi. Nisolve kila kitu. Yeah.
lakini malengo yakuwa ni nisikwambie, hapana. Nilikuwa nataka nikufanyie ka surprise fulani. Unajua shemeji yangu ni mtu wa surprise eh. Kwa hiyo nikataka nikufanyie ka surprise fulani hivi. Ili maana najua tu ungefurahi.
Surprise gani? Kweli? Umeleta mwanamke ndani bila kujua, sawa. Nasema ni surprise, surprise sawa, nimekubali. Haya, akija kutufia ndani.
Lakini ndugu yangu hilo swala si nikwambia ni solve, kwani tayari nimeongea naye.
Sawa, ikija kutokea majanga hapa ni sisi wote hapa.
Hilo swala mimi nilikuwa najua wa kukushirikisha ilikuwa ni wewe tu, basi hapo ndio nilipokosea mke wangu. Kwa hiyo mimi nahisi Isaac kila kitu kiko sawa. Na ni shemeji, nadhani kila kitu kiko sawa kwa sasa hivi.
Wewe unaona mwanamke mwenzangu.
Haya hisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu na Kupenda ila hofu
Unajua huyu anapenda kununa tu mwenyewe. Ila tuko sawa, hamna shida. Nishaongea naye, nishaweka sawa.
Mke mwenzangu, unachokiongea zake ni kweli?
teketeze
Halafu unaitwa nini vile?
kwa ubavu wangu mie.
Ah, wewe anaitwa Sweet.
Sweet
Sweet.
Ah, okay. Sweet. Mungu naomba usiniambie. Sio mimi mke mwenzio.
Naona shida.
Hamna shida. Sasa kama hamna shida, Isaki.
Na.
Sweet kasema hamna shida. Kama hamna shida kanjionee mwenyewe. Naomba mkisi.
Eh?
Naomba mkisi Sweet.
Lakini swala si nilisema tayari nimeshaleta iko sawa.
Sawa, lakini si amkisi.
Wewe shemeji, niamini mimi. Mimi nakwambia kila kitu kiko sawa shemeji. Ndio maana na uhakika ni kiko sawa. Wewe usijali kuhusu masuala.
Sawa. Sawa, unasema kiko sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo naomba mkisi.
Nayahisi mapenzi,
Hamna shida. Sawa.
nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda
Hapo hamna shida nyingine.
Mke wangu, mimi nadhani mpaka hapo imeshaisha. Si umeshaona? Ya, yaani hapo kila kitu kimeshaisha. Safi. Hapo inawezekana amani, si ndio?
Ah, fresh.
Sawa.
Yeah.
Siku nyingine usirudie tena.
Hamna shida shemeji. Hamna shida, usijali.
nikoleze nayahisi mapenzi.
Sweetie, I'm sorry, sorry, sorry. Please forgive me.
Haina maana ya kujifanya unanipenda tena, haina maana, maana najua huwezi kusema.
Nisamehe kwa kila kitu ambacho kinaendelea hapa nyumbani. Zile pita pita za mke wangu, purukushani, usione kama mchezo wa drama. Najua sikukutambulisha kama nina mke, lakini fanya vyote unavyofanya, lakini please, kwa mke wangu sitaki aone kitu chochote kile ambacho kinaendelea kati yangu mimi na wewe.
Ishi hapo hapo. Tena uishie hapo hapo. Yaani wewe ni mwanaume baradhuli, shetani, tena mwenye mguu huu mmoja. Hivi wewe kunifanyia mimi hivi? Kwanza umenichukua bila ridhaa yangu. Pili umefanya kitu ambacho sijakitaka wala sijakihitaji bila ridhaa yangu. Cha tatu, kumbe pia umeoa. Alafu tena kibaya zaidi, wewe sijui mke wako, sijui kaka yako, sijui shemeji yako, mnafanya kunizunguka zunguka. Alafu tena wewe unaniuza kwa ndugu yako, eti oh, huyu shemeji yako. Tena nakwambia mara ya mwisho, na hisi unijui. Mimi ndo naitwa Sweet Baby, na shetani langu na alingepanda ningewavuruga wewe, huyo mke wako, huyo sijui kaka yako, yani wote ningewavuruga. Na hisi unijui, sio nikusikilize.
Nisikilize kwanza basi.
Yani sio kunifanyia mimi hivyo.
Sweetie, shusha tempa kwanza. Nisikilize mimi kwanza.
Tena hapa nimeishusha, ningeipandisha baba wewe usingekaa. Na hisi unijui, mimi ndo mtoto wa Uswahilini. Unajua mtoto wa Uswahilini?
Nisikilize basi.
Hey.
Kwani ina haja gani ya kupigizana makelele? Eh? Kumbuka nimefanya kama favor tu kukuleta hapa nyumbani.
Yaani nahisi
Kwa hiyo iliyotokea ni kama mistake, sio kwamba nilitarajia na mimi au nilikuwa na mpango wa kufanyika kitu. No. Imetokea tu from nowhere, ni kitu ambacho kilikuwa tayari hakipo kwenye akili yangu. Mimi nilifanya kama msaada kuja hapa. Alafu nakumbuka wewe ndio ulinilazimisha mimi kuja hapa mpaka tukafanya hivi vitu.
We baba unijue. Mimi Wewe sio mtoto mdogo wala sio chizi, utoke huko unichukue mimi mpaka hapa ndani. Mimi nimejileta mwenyewe hapa. Si ndio umenileta hapa?
Sawa.
Eh?
Cool down. Nisikilize basi. Tufanye aishi. Kwa hiyo kinachoendelea hapa ndani, fanya tu kama nilivyokuambia. Iwe tu hivyo, yani kama vile igiza kama nilivyokuambia.
We baba, ili trailer movie inakuja na si unijui mimi wewe.
Fanya
Yaani nimekusai tu. Yaani ili trailer movie inakuja na hiyo movie inayokuja sijui ya Kichina, sijui ya Kihindi, sijui ya Kifilipino, sijui ya Kithailand, itajulikana au ya Kibongo itajulikana hapa hapa. Mimi ndo mtoto wa, yaani mimi ndo mtoto wa Uswahilini, nakuletea wewe Kijola Kigoma na huyo mke wako na huyo kakako, yaani ndo watanijua mimi, yaani muziki.
sweetie. Tuliza basi.
Tena umeyataka baba, ukitaka maji shauti uyaoge, upo.
Nisamee basi.